Kwamba inaendeleza ile mingine ambayo tayari kufikia wakati.
Na changamoto imetolewa kwa wafanyikazi humu nchini kujifunza upya matumizi ya mtandao, haswa ule wa akili unde maarufu kama AI. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la ama shirikisho la waajiri nchini FKE, Jacqueline Mugo, alisema inatishia kuchukua nafasi za wafanyikazi, hivyo sharti wafanyikazi wajifunze matumizi ya AI ili kuboresha utendakazi wa kampuni. Akizungumza mjini Kisumu, Mugo alisema licha ya AI kuwa suluhisho muhimu la masuala kadhaa, haswa katika mikakati thabiti inafaa kuwekwa ili isitumike visivyo.
AI and technology is coming to take away jobs. We do not believe that that is a real fear. There are opportunities in embracing AI and technology. What we need is to retrain our people who do fairly repetitive manual tasks, the clerks, the secretaries, the typists. Those people need to be retrained where technology can come in to enhance efficiency. We need to retrain our people to do jobs to help enterprises be more efficient. But there's also a need to change the mindset. A mind shift change needs to happen on the part of Kenyans to embrace technology and to move together towards that. One fear around AI is the ethical use of it, because we need to learn that. It can be used for good, and it can also be used to replace human thinking, which you've seen perhaps in the academic field, there are concerns around that, that students are just picking what they can from the internet.